Kwa jina ninaitwa Dr. Jeni Bazilio, ni daktari bingwa wa pua, koo na masikio kutoka katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani Tumbi. Katika kempu yetu hii tumeona wagonjwa wengi wanakuja na matatizo ya masikio, wengine na matatizo ya pua, lakini kwa matatizo ya masikio wengi wanakuja wanakuwa na shida ya fungus kwenye masikio, ambayo fungus inasababishwa na unyevunyevu kwenye masikio. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wakati wa kuoga wasiingize maji kwenye masikio na pia wasitumie zile pamba stick kusafisha sikio. Tunasema kwamba sikio linajisafisha lenyewe, halitakiwi kuingizwa kitu chochote kule ndani. Sasa ile pamba ina maana anavyokuwa anaitumia anaondoa nta ya sikio. Wananchi wengi wanafikiri ile nta ni uchafu kutokana na ile rangi yake anayoiona ni ya brown, kwa anasema anatoa uchafu masikioni, lakini tunatoa wito kwamba ule sio uchafu, ina kazi yake ya kulinda sikio na ina mekanizmu yake ya kutoka kwenye sikio. Kwa hiyo tunawashauri wananchi kwamba wasiitoe, inakinga sikio. Na pia kwa upande wa watoto wengine wamekuja wanaweka tunaita foreign body, vitu vigeni kwenye pua, kwenye koo. Kwa hiyo tunawashauri wazazi wasiwaachie watoto kuchezea vitu kama vigololi, wawape elimu, wawakataze. Kweli kuna wazazi ambao wanatumia pamba kuwasafisha watoto. Sasa anaposafisha ina maana anaondoa ile nta, anaweza akaiondoa kabisa, au jinsi anavyosafisha yeye anaona kama inatoka, kumbe ingine inaingia ndani kidogo kidogo. Kwa hiyo mwisho wa siku inaziba, na anashangaa mtoto wake hasikii vizuri, anapata maumivu ya sikio, mwingine anapata kama makelele kwenye masikio, ni kutokana na ile nta inakuwa imejaa kwenye sikio, inaziba. Hata kwa watu wazima pia.